Mkuu wa wilaya Monduli Mheshimiwa Frank Mwaisumbe amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha milioni 100 kupitia Wizara ya Maji kama fedha za dharura kwa ajili ya kununua maji. Serikali yake kuwa sikivu baada ya kusikia kilio cha wananchi wa Nanja kwa kukosa maji kutokana na adha ya ukame.
Kwamba serikali yenu ya Mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inawajali wananchi na inafanya kazi kwa mipango na taratibu za kiserikali. Na mipango hii ya dharura, mipango hii ipo siku zote. Isije kaonekana kwamba kwa sababu tu ya muhemko au ya watu fulani walioandaa klipu wakafanya wakafikiri ndio waliosababisha kuleta maji. Sio kweli na si sahihi. Siku zote serikali ina majukumu na wananchi wake, na mipango yake iko katika hatua tatu. Kuna mipango ya muda mrefu, kuna mipango ya kati, kuna mipango ya muda mfupi, na kuna mipango ya muda mfupi inayoendana na dharura kama hii. Sasa haya mambo msije mkafikiri tunafanya hapa tu Monduli. Kuna wilaya nyingi ambazo zimekumbwa na ukame. Serikali ya Mheshimiwa Rais inafanya haya haya kama inayofanya hapa. Kwa hiyo ustahimilivu, uvumilivu na kumtia moyo rais wetu kunahitajika wakati wote. Kama ambavyo mmesikia hapa kwa mtaalamu wetu kwamba katika mwaka mmoja tu tumepata miradi ya bilioni 9.7. Mpigieni makofi Mheshimiwa Samia Suluhu. Sasa mpango wa muda mrefu ni upi? Mpango wa muda mrefu ni wa maji ambayo unatoka Ngaramtoni kule mjini, ambao tutakuwa tunapata lita milioni 3 kwa siku. Mpigieni tena makofi Mheshimiwa Rais. Huo mradi unaanza mwezi Disemba mwishoni, ambao unaenda kubeba vijiji 13 kikiwemo kijiji cha Nanja, kata ya Lepurko. Kwa hiyo ni mradi mkubwa ambao pia Mheshimiwa mbunge amehusika sana. Kama mnakumbuka, tulianza vikao mapema mwaka jana nilipofika mimi hapa. Baada ya kusema tuombe maji kutoa mto wa Mbu, wakasema hapana, ule utakuwa gharimu hela nyingi, tutoe maji kutoka mjini ambao kuna mradi wa bilioni 520. Ninyi endeleeni kumtia moyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ameendelea kutuletea fedha, ameendelea kutujali sisi kama Monduli, ameendelea kuwa pamoja na sisi, tumuunge mkono kwa nguvu zote. Haya matanki ni sehemu ya fedha. Baada mimi nakumbuka tumezungumza na Mheshimiwa mbunge kwamba sasa tunafanyaje swala hili. Tukasema basi tumkumbushe waziri, ile dharura imeshatukuta sisi wana Monduli, sehemu nyingi hakuna maji. Na kweli akapiga simu mbunge, tumepata shilingi milioni 100 kwanza kwa kununua, pamoja kununua matenki, lakini pia kwa ajili ya mafuta magari tunayoazima kutoka maji, lakini pia kwa wadau mbalimbali ambao wanatusaidia. Kwa hiyo tutapata haya maji. Haya maji sio kwa ajili ya matumizi sasa ya mifugo. Ni maji kwa ajili ya kunywa, kupikia, labda na kuogea. Sawa jamani? Na tutaendelea na hili zoezi. Lakini tuendelee kuwa waangalifu, tutumie vizuri. Tunakwenda vijiji vingapi? 7?
Nane.
8. Vijiji 8. Sawa jamani? Tutaendelea hilo na zoezi hilo mpaka pale tutakapoona kwamba Mungu ametujalia hapa mvua zimeanza kunyesha, kwa sababu ni dharura, ni dharura.
Mbunge wa jimbo la Monduli Mheshimiwa Frederick Lowassa amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso kwa kutoa fedha hizo kwa ajili ya kuwaletea wananchi maji.
Siku ya Jumatatu nilimtafuta Mheshimiwa DC. Nikamwambia hali niliona mti mmoja jana sio nzuri. Vipi? Akaniambia ni kweli. Akaniambia basi nakuomba wewe nisaidie huko. Nikamtafuta Mheshimiwa Waziri Juma Aweso siku ya Jumatatu jioni. Akaniambia niko nchini Cairo, Egypt kwa ajili ya mkutano wa maji. Lakini akaniambia nitatuma wataalamu wangu waje waangalie.
Jumatano asubuhi nikamtafuta Mheshimiwa Waziri, nikamwambia jambo hili ni kubwa sana, maana ni muelewe kwamba sio jambo la clip wala sio jambo la nini. Mheshimiwa Waziri nikamwambia ripoti yetu hii hapa. Jumatano ikaidhinishwa. Jana asubuhi Jumatano ikaidhinishwa shilingi milioni 100 za dharura. Hizo ni hela nyingi sana kwa sasa. Tuwashukuru sana serikali. Kwa hiyo jambo hili limeanza mchakato Jumatatu, leo Alhamisi tuna maji. Mheshimiwa Samia Suluhu, si tumwambie nini? Mama Samia, tunakushukuru sana sana sana. Lakini nisisitize kitu kimoja. Huu ni mpango wa dharura. Mpango huu unakuja kwa sababu sio kwamba serikali haiwatambui watu wa Nanja. Niliomba mradi mkubwa kwa Mheshimiwa Rais Magufuli pale Sheikh Amri Abeid. Toka mradi mkubwa bilioni 520, wakati wa kampeni nikamuomba. Nikasema naomba maji haya yaende Monduli. Akaniambia maji hayo yatakwenda Monduli. Ukabuniwa mradi wa vijiji 13. Nikajua unaanza. Bahati mbaya mipango ya Mungu akamchukua Rais Magufuli. Lakini sasa nikashukuru, nikajua mpango ule umekufa. Lakini nimshukuru sana kipekee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Akasema tutaendelea na ile ahadi na ule mpango unaendelea, unaanza kama alivyosema DC, unaanza Disemba na pesa zimeshaingia. Mungu akijalia, jamani, Mungu akijalia, na mimi kabla miaka 5 haijaisha, vijiji 13 ikiwemo Nanja vikapata maji yale, na basi na mimi mtanikumbuka milele.
Wakati huo huo, meneja wa RUWASA mkoa wa Arusha Injinia Joseph Makaidi pamoja na meneja wa RUWASA wilaya Monduli Bwana Neville Msaki wamesema haya katika kukabiliana na jitihada za haraka za kuhakikisha wananchi wanapata maji. Wao kama RUWASA tayari wamefanya mpango wa haraka wa kuhakikisha wananchi wanaletewa maji kwa maboza.
Siku mbili kabla tulikuja tukafanya tathmini, tukapita kijiji kwa kijiji, tukakaa na wananchi wa maeneo husika, tukiongozana pamoja na Mheshimiwa mbunge wa wilaya ya jimbo la Monduli, Mheshimiwa Fredrick Lowassa. Tuliangalia ni namna gani bora kwa pamoja ya ku rescue situation katika kipindi hiki chenye ukame mkali. Kama mnavyojua duniani kote sasa hivi, haswa maeneo ya kusini mwa Sahara, dunia imekumbwa na ukame mkubwa kutokana na kwamba kipindi cha kiangazi kimekuwa ni kipindi kirefu sana. Tayari tuna mipango mbalimbali katika maeneo haya kame ya Ardai na maeneo mengine ya wilaya ya Monduli kwa ajili ya kuleta maji kama alivyosema mtaalamu mwenzangu wa wilaya. Lakini kipindi hiki tumepata tatizo kubwa. Kwa hiyo serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan na hususan kwa maelekezo ya waziri wetu Jumaa Hamidu Aweso, tulielekezwa tuje tufanye tathmini na tuone namna ya haraka ya kuwasaidia wananchi hao kwa mahitaji muhimu tu ya maji kwa ajili ya matumizi yao ya kunywa na matumizi ya nyumbani.
Katika jitihada zinazofanywa na serikali, tayari serikali imeshatoa fedha, na hapa meneja wa RUWASA wilaya Monduli anaelezea.
Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuweza kutupatia fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maji katika wilaya ya Monduli. Hadi sasa katika wilaya ya Monduli tumepata miradi mbalimbali katika utekelezaji wa miradi katika vijiji. Vile vile serikali imetupatia fedha shilingi milioni 500 kwa ajili ya kujenga mradi mkubwa wa kuanzia kijiji katika jiji la Arusha kupeleka vijiji 13 vya wilaya ya Monduli ikiwepo kijiji cha Nanja kilichoko hapa sasa hivi. Kwa jumla ya fedha tulizopatiwa wilaya ya Monduli ni kiasi cha shilingi bilioni 9.5 katika mwaka huu wa fedha, ambapo miradi iko katika hatua mbalimbali zinazoendelea.
Bwana Yamati Lemomo, mwenyekiti wa kijiji cha Nanja, pamoja na diwani wa kata hiyo Bwana Diwani Kimai wametoa shukrani zao za dhati kwa serikali kwa jitihada za haraka zilizofanywa.
Tunashukuru sana serikali yetu ikiongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kuona jambo hili kwa dharura sana.
kwa ajili ya wananchi wanaoumia kwa ajili ya kukosa maji. Tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ujaji wake, kwa kuja kuonea. Kwa kweli tunaumia sana kwa ajili ya janga la maji.
Hali ni mbaya sana kwenye kata ya Sepeko na Lepurko, hasa kwenye kijiji cha Harakatan, Harakaria, Mti Moja na vijiji vyote vinne vya kata ya Lepurko. Hali ni mbaya sana. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa DC, ukipita hapa kwenye bwawa hili la Nanja sasa hivi ukienda, watu wamejaa pale, wanaenda kuchimba mitaro ya kwenda kufuta maji karibia mita 20-30 ili mifugo yao yapate kupona. Hali ni mbaya sana. Mimi nipongeze ofisi ya Mheshimiwa Waziri wa Maji, nipongeze ofisi ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Monduli, nipongeze pia ofisi ya Mheshimiwa DC. Kwanza ni viongozi ambayo wamejisatiti kusaidia wananchi wa Monduli.